Shalom, shalom. Na hata sasa Bwana ni mwema na yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Jioni ya leo nipende kukusalimia katika jina la Yesu. Naitwa Mwalimu Isabela Kanga, kama nilivyosema awali, mtoto TAG Tanzania Assemblies of God. Namshukuru Mungu kwa kibali cha pekee ambacho Bwana amenipa kumtumikia yeye katika kujifunza maneno ya Mungu, lakini katika kuendelea kutafakari pamoja katika wakati huu maneno mazuri ambayo yako mbele yetu. Na wakati huu sasa nipende kukupongeza wewe ambaye unanifuatilia na kutaka kujua nini kinachoendelea. Katika jioni hii tutakwenda kuangalia somo linalosema kuhusu maono yakoje, au maono yanaweza kuwa ya namna gani. Somo letu tutakuwa tunaongelea kuhusu maono yanaweza kuwa ya namna gani, na tutakwenda kuangalia ile Mithali ile sura ya 29 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Nitarudia tena, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno lako, uliponye na ulitakase. Katika jina la Yesu tunakwenda kujifunza. Tunaamini Bwana utakuwa nasi. Tumeomba haya na kuamini, tukikushukuru wewe unayeweza. Amen. Kama tutoka katika neno lake tulivyoangalia, linavyosema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Watu huacha kujizuia. Kumbe maono yanaweza kutuongoza ili kufikia mikakati yetu, lakini pia maono yanaweza kutusaidia tukafanya mwelekeo wetu ukawa mzuri kule tunakoelekea. Lakini maono yanaweza kutusaidia kujua nini cha kufanya. Ni kweli pasipo maono, kama neno la Mungu linasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Yaani pasipo maono utafanya nini? Huwezi fanya chochote. Lakini mtu mwenye maono hufika mahali, na kama hata akiwa na mikakati, hata akiwa na mipango, ikiwa na maono, Mungu humsaidia na maono yake yakaweza kutimilika. Sasa tutakwenda kuangalia pia huyu mwandishi wa tutakwenda kuangalia huyu mwandishi ambaye anaitwa John E. Hagee. Huyu John E. Hagee anasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia na wanaweza kushindwa kufika popote. Huyu mwandishi John E. Hagee anatuambia kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia na wanaweza wakashindwa kufika popote. Kwa maana nyingine kwamba hatuwezi kufika popote kama tusipokuwa na maono. Maono ni kama dira, maono ni kama kiongozi kinachotuongoza sisi ili kuweza kutimiliza mipango na pia kuweza kufanya mwelekeo wetu uwe mzuri. Sasa hapa ninazo maana tofauti tofauti kuhusu maono. Tofauti ya maana ya kwanza kabisa ya kuhusu maono, maono ni kama jicho la tai. Maono ni kama jicho la tai. Kwa nini tunasema maono ni kama jicho la tai? Kwa sababu tai akiwa mbali huchungulia kule kuna nini, huku akiwa mbali sana. Sasa kiongozi yote mzuri au mtumishi yote mzuri ni yule mwenye maono, maana yeye huangalia mbali. Yeye hatazami tu hapa, haangalii tu hapa hivi, Tunasemaga maono ya kuku, yaani kuku anavyokula vile ti ti, anadonoa, yeye hutazama tu hapa, lakini tai ana uwezo jicho lake kutazama kule, akiwa kule juu anajua kabisa pale nikishuka pale kuna kitu, lakini anakionea mbali. Kama kiongozi au mtumishi wa Mungu, unapaswa kuwa mtu wa kuweza kuona mbali. Hivyo ukiwa na maoni unaweza kuona mbali kuliko mitazamo ulionayo. Ndio maana tunasema maono ni kama jicho la tai, kwamba ukiwa na maoni unaweza kuona mbali, nini ufanye, kitu gani utengeneze. Lakini cha pili, maono ni kama kioo cha kukuzia ili uone vitu vizuri. Maono ni kama kioo cha kukuonyesha uweze kuona vitu kwa uwazi na kwa vizuri. Hivyo na hii katika maono kama kioo cha kukuzia, anasema inaweza kutusaidia kuweza kuona vitu kwa uwazi na kutupa mwelekeo mkubwa sana maishani. Yaani mambo yetu yatakavyokuwa kwa uwazi, sio ya kificho kificho. Yanaweza haya mambo kama yatakuwa katika hali ya uwazi, yanaweza fungua milango fulani ya mambo mazuri kuweza kutokea maishani, kwa sababu maono yetu yatakuwa ni wazi, mwelekeo wetu utakuwa ni wazi, hivyo tunaweza kuwa na mwelekeo mkubwa sana. Ni sana mtu unapojiangalia kwenye kioo. Unapojiangalia kwenye kioo, unajitazama, unajiona ule uso wako unakuja pale unajitazama. Ndivyo ilivyo maono, ni kama kioo kinakufanya ujione kwa uwazi. Maana kioo huwa kinakuonyesha jinsi ulivyo. Hata kama una doti, kioo kinaonyesha hapa kuna doti. Kioo kinakwambia hapa ondoa hii doti, hapa paka poda vizuri, hapa rekebisha makeups, hapa paka lipstick vizuri, hapa paka wanja vizuri, hapa macho yako umetoa sana. Kioo kinakwambia. Na ndio maana hata tunasema mhubiri mzuri yoyote kabla hajaenda kuhubiri lazima pia wakati mwingine atumie kioo kujiangalia. Je, anaposimama mbele za watu anasimama kwa namna gani? Je, uso wako unatisha au hautishi? Sasa kioo kinakuongoza na kukusaidia kwamba leo umekaa vizuri, uso wako umependeza. Mungu atusaidie sana. Lakini pia maono kwa maana nyingine ya tatu, maono ni kama kiungo cha mto. Jinsi ambavyo tunavyoona maji huwa kama yanatengeneza kitu, yanafuata mkondo yanakwenda, lakini yanatembea hivi. Ndivyo ilivyo maono, ni kwamba hutupa dira au hutuongoza kuelekea kule tunakotaka kwenda. Sasa kama hatuna maono, tutaelekea wapi? Hatuwezi. Kwa sasa tunamshukuru baba yetu kutoka mbali, mchungaji wetu na askofu wetu mkuu, kwa kutusaidia sisi kama washirika wa Tanzania Assemblies of God au kama watumishi wa Tanzania Assemblies of God kuona tufanye nini. Mimi napoangalia kuhusu mpango mkakati, ninaona kabisa kwamba pale tunaongozwa kwenda kufanya vile ambavyo inatakiwa. Lakini pia tunapoona katiba yetu Tanzania Assemblies of God, tunajifunza kitu kwamba tunaelekezwa kwamba katiba yetu inasema nini. Tunapaswa kama Assemblies of God tufanye nini. Kwa hiyo maono ni kama kiongozi, kinakuongoza ili uweze kufanya vitu vizuri. Lakini pia maono kama mto hutufanya tukae katika mwelekeo mkubwa sana. Hutuongoza tuwe na mwelekeo mmoja mkubwa sana. Hivyo ukiona mtu ana mwelekeo mkubwa ni kwa sababu ya maono alionayo. Na maono yana faida. Faida ya kwanza, kubainisha makusudi. Maono hubainisha makusudi. Lakini faida ya pili, maono hutoa kipaumbele. Faida ya tatu, maono huweka viwango vya ubora. Maono, nimesema maono yana faida. Faida ya kwanza nitaitaja, inasema maono hubainisha makusudi, maono hutoa kipaumbele, hutupa kipaumbele tuone tunakwenda wapi. Lakini pia maono huweka viwango vya ubora. Hutusaidia kutuwezesha kuona kule tunakoelekea. Lakini maono huvuvia matarajio. Lakini pia maono huongeza tujue tunakoelekea, huchochea kujitoa. Maono huongeza upeo.
Maono hutia nguvu, weka shauku, lakini pia maono hutupa mwelekeo, maono hutupa nguvu za kufanya vitu na kutufikisha katika mwelekeo sahihi. Sasa mtu mmoja naenda kumaliziana naye kuhusu jinsi ambavyo Mungu alimsaidia akaweza kukaa vizuri, lakini baadaye pia akapata maono na yale maono akaweza kuyatumia vizuri katika maisha yake. Mtu huyu ni Nehemia. Nehemia alikuwa na maono mazuri na haya maono aliyokuwa nayo aliyatumia vizuri jinsi ipasavyo, baada ya kukaa chini ya yule mfalme wake kama mnyweshaji. Lakini tunaona baadaye Nehemia akapata maono ambayo maono haya yalitokana na kile ambacho Mungu alisema naye katika maisha yake kuhusu kutengeneza ule mji wa Yerusalemu. Baada ya Mungu kuona mji wa Yerusalemu umeharibika, Mungu anamtumia Nehemia kuujenga upya na kuutengeneza. Lakini Nehemia hakuweza kujenga mji tu hivi, alikuwa na maono mezani ambayo yalimuongoza ili kuweza kutengeneza vizuri. Mungu atusaidie sana sisi kama watumishi wake au sisi kama washirika. Mungu atupe maono na mwelekeo mzuri katika maisha yetu. Maono yatatuongoza na kutufikisha mahali sahihi tunapotaka. Ukweli ni kwamba kama hatutokuwa na maono, hatutoweza fika popote, lakini kama tukiwa na maono, Mungu atatusaidia na tutaweza kuziishi na kuzifikia zile ndoto zetu ambazo tunataka kuziota katika maisha yetu. Bwana kubariki sana. Amen.